Mheshimiwa Waziri, utatusaidia kukabidhi hundi kwa vijiji hivyo ni takribani bilioni 1,141,092,943. Mheshimiwa Waziri, kama ulivyotangulia kusema, mwenyekiti wa kijiji na wengine pia, ni kwamba mgodi ulikuwa na mikataba pamoja na hivi vijiji vitano. Hivi vijiji vitano ndio vilikuwa sehemu ya umiliki wa shimo letu la uchimbaji wa wazi la Nyabigena. Na kama tunavyofahamu ni kwamba lile shimo lilikuwa limesimama uzalishaji. Na kampuni ya Barrick ilivyochukua uendeshaji wa mgodi huu, tafiti za kijiolojia ziliweza kufanyika kwenye shimo la Nyabigena na basi tukafanikiwa kuanza tena uzalishaji kwenye robo ya pili ya mwaka 2023. Na tunasema kwa maana hii vijiji tajwa ambavyo ni vijiji vya Kerende, Kewanja, Nyamwaga, Nyangoto pamoja na Genkuru viliweza sasa kuweza kupata mrahaba tena. Na kila robo ya mwaka vijiji hivi vimekuwa vikiweza kupata huo mrahaba kutokana na ile dhahabu ambayo inazalishwa kutoka kwenye uchimbaji wa shimo lile. Na labda tu niseme Mheshimiwa, kuanzia robo ya pili ya mwaka 2023 mpaka robo ya kwanza ya mwaka 2024, jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 1,224,563,864 zimeweza kulipwa kwenye vijiji hivi. Na malipo yatakayolipwa kwa robo ya pili ya mwaka 2024, ambapo Mheshimiwa Waziri utatusaidia kukabidhi hundi kwa vijiji hivyo, ni takribani bilioni 1,141,092,943. Na niseme tu kwa mfuatano huu mgawanyo ulivyo kwa vijiji. Kijiji cha Kerende chenyewe kitapokea milioni 401 450,317. Kijiji cha Kewanja kitapokea milioni 83 450,153. Kijiji cha Nyamwaga kitapokea milioni 200,977,254. Kijiji cha Nyangoto kitapokea milioni 257,803,343 na kijiji cha Genkuru kitapokea milioni 197,411,877. Mheshimiwa Waziri, uzalishaji kutoka kwenye ile shimo la wazi la Nyabigena bado unaendelea. Na ina maana mpaka tutakaposimama uzalishaji ambapo ni mwakani mwaka 2023 vijiji vitaendelea kupokea hii mirahaba. Kwa hiyo mazuri bado yanaendelea kuja, Mheshimiwa Waziri. Malipo mengine ya mgodi kwa jamii ambayo inayotuzunguka ni yataje. Mheshimiwa Waziri, mirahaba kwa wamiliki binafsi wa leseni. Kwenye maeneo yetu yote ambayo tunachimba, Mheshimiwa Waziri, tuna mikataba na wale wamiliki wa leseni. Tangu mwaka 2020 mpaka mwezi Juni mwaka 2024 ni takribani bilioni 29 100 na milioni 143 zimelipwa. Malipo haya yanafanywa tunasema kutokana na maelewano ambayo yapo kati ya mgodi pamoja na wamiliki waliokuwa wamiliki wa zile yale maeneo. Mchango kwa North Mara kwenda kwenye trust fund, nafikiri Mheshimiwa Waziri, wakati Mheshimiwa mwakilishi wa mbunge wakati anazungumza ameongelea kuhusiana na trust fund. Trust fund labda kuielezea tu Mheshimiwa Waziri ni kwamba ni ilianzishwa kati ya makubaliano kati ya aliyekuwa mmiliki wa eneo lile la Gokona Pit pamoja na mgodi wa North Mara, na wakakubaliana kutokana na dhahabu ambayo itakuwa ikizalishwa pale, basi 1% itakuwa akichangia kwenda kwenye trust fund.
Yaani kwa kile ile fedha ambayo anaipata basi anachangia 1% na ile asilimia nyingine kiasi kile kile mgodi basi utakuwa ukichangia. Na niseme tu tangu kwa kipindi hicho cha kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2024 takriban bilioni 5,476,000 zimeweza kwenda kwenye trust fund. Mheshimiwa Waziri, kama kutahitajika maelezo zaidi kwamba ni jinsi gani fedha za trust fund zinafanya kazi, basi trust fund kwa pamoja tunaweza kutoa hiyo taarifa. Mheshimiwa Waziri, tozo za ushuru wa huduma service levy ambazo zinaenda kwenye halmashauri ya wilaya ya Tarime ni takriban bilioni 12 milioni 660 ukianzia kwa mwaka 2020 mpaka Juni 2024. Na pia kupitia CSR ni takriban bilioni 22 na milioni 50. Hizi zimeweza kuchangiwa na mgodi kwenda kwenye CSR ambazo miradi mbalimbali ya maendeleo inafanyika kwenye jamii. Mheshimiwa Waziri, michango mingine ya mgodi kwa jamii inayotuzunguka nje ya michango ya CSR ni pamoja na malipo kwa vijiji 11 kwa ajili ya kupata huduma ya ulinzi ambao kwa ujumla kila mwezi ni takriban milioni 220 inaenda kwenye vijiji hivi 11, na kwa mwaka ni takriban bilioni 2.6. Ujenzi wa barabara, Mheshimiwa Waziri, naamini umetumia njia ya tunaita maarufu kama German Road. Ukifika pale Gachuma kuna barabara inapita upande wa chini, huwezi kupita upande wa wilaya ya Tarime. Ile barabara mgodi umeweza kuitengeneza kwa kiwango cha changarawe. Na hivi karibuni tumemalizia kilomita 15 ambazo zilikuwa zinatokea pale kwenye kijiji cha Nyarwana. Na pia mchakato upo kwa ajili ya kuhakikisha ile barabara inaendelea kufanyiwa matengenezo. Sisi tunaamini kabisa kwenye miundombinu kama hii basi maendeleo yanachangamka zaidi. Pia tumekuwa tukishirikiana pamoja na viongozi wa vijiji kuhakikisha baadhi ya maeneo tunachangia kwenye kurekebisha barabara na kwenye huduma mbalimbali kama za wagonjwa na wenye changamoto mbalimbali, huduma za uokozi kwenye majanga kama ya moto pamoja na ajali, michango ya maboresho ya huduma za afya pamoja na mpango wa kuwawezesha wachimbaji wadogo kwa kushirikiana na serikali. Na hili labda nilizungumzia zaidi Mheshimiwa Waziri ulipotutembelea mwezi wa 5 mwaka huu, ulitoa agizo kuhusiana na mradi wa kusaidia wachimbaji wadogo wadogo. Na nafikiri umeendelea kupata taarifa kupitia ofisi ya RMO, na niseme tu sisi tuko mstari wa mbele ili kuhakikisha kwamba basi mradi huu unaweza kuwa na tija na wenye mafanikio pia. Tayari tumeshafanya vikao mbalimbali na nafikiri tumefikia stage ya kwenda sasa kufanya utafiti wa ndani zaidi kwenye yale maeneo ambayo yametengwa. Na labda Mheshimiwa Waziri, wakati Mheshimiwa mwakilishi wa mbunge wakati akizungumza alizungumzia kuhusu utoaji wa ardhi kwa ajili ya upanuzi wa shimo la wazi la Nyabirama maarufu kama Ramakat 5 RAP. Uthamini wa ardhi umeshakamilika Mheshimiwa Waziri, na sasa tupo kwenye disclosure. Mpaka sasa tunasema wale watu ambao wamefanyiwa disclosure ni 91% kati ya watu 725, na wote hawakuwa na tatizo. Kuna baadhi ya wananchi takribani 9 ambao wamekataa kufanyiwa uthamini wakitaka walipwe fidia kwa makubaliano badala ya kufuata taratibu za serikali. Pia kuna watu 16 ambao wana mgogoro wa kifamilia. Ombi, tunaomba Mheshimiwa Waziri utusaidie katika kutatua changamoto hii. Niendelee kutaja changamoto nyingine mbalimbali Mheshimiwa Waziri ambazo mgodi unazipitia. Japokuwa mgodi unatoa ajira, fursa mbalimbali kwa jamii, bado matukio ya uhalifu na wizi na uharibifu wa mali za mgodi umeendelea. Zaidi ya 50% Ya wafanyakazi wanatoka katika vijiji ambavyo vinazunguka mgodi wetu. Ombi ni kwamba, na naamini kabisa serikali inafanya juhudi hizi, ila tunaomba ziendelee. Ni tabia za uovu ziendelee kukemewa na wahalifu kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.